Unatumia iPhone ama ni mpenzi wa product za Apple? Vipi, umeshapata habari kuhusiana na ujio mpya wa iOS 17 ama iOS 17? Kama hujapata habari kuihusu, naomba kana mimi mwanzo mwisho ili nikupe habari ujue ni kitu gani ambacho kimeongezeka katika iOS mpya ambayo imetoka kutoka kwao Apple. E bana, mimi nimeangalia nikasema kweli teknolojia ambapo inaelekea inazidi kurahisisha mambo, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukivifahamu kuhusiana na iOS 17 utasema kweli enough it's enough. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. E bwana, hivi karibuni Apple wamepanda katika stage na kutambulisha ujio wa iOS mpya ambayo ni iOS 17. Ina vitu vingi sana ndani yake. Kuna vitu vingi ambavyo wameviintroduce so far, ambapo pale ambapo simu yako itafanikiwa kufanya update na kupokea iOS 17 uta experience hivyo vitu. Uzuri ni kwamba kuanzia iPhone X, iPhone 11, 12, 13, 14 zote hizo zinapokea iOS 17. Kwa Tanzania hapa ukifanya update bado huwezi kupata kwa sababu bado haijaachiwa kwa Tanzania, ila Marekani na nchi nyingine tayari watu wameshatumia iOS 17 na wanaenjoy vitu vizuri kutokea Apple. Kitu kikubwa ambacho Apple wamekifanya ni katika zile application tatu muhimu, kwa maana ya kwamba application ya call, application ya FaceTime na application ya SMS. Kila moja kuna vitu ambavyo vimeongezwa. Nianze katika application ya call. Kitu ambacho Apple wamekiintroduce sasa hivi kwa mara ya kwanza, pale ambapo utakuwa na simu yako na ina iOS 17 utaweza kutengeneza posters katika contact zako ama kutengeneza poster yako mwenyewe, yani utaweka picha yako ama emoji na jina nini. Akitokea mtu amepiga, inatokea pale picha yake pamoja na jina. Hiki ni kitu ambacho sio kigeni sana, tumeshia kufanya kipindi hiko, unajua katika simu zingine za Android unaweka picha nini, ila kikubwa ambacho sasa hivi Apple wamekifanya katika upande wa call, chukulia mfano uko sehemu inaingia simu alafu ni namba ngeni. Ile ni namba ambayo utamani kuipokea kwa sababu hujui ni nani ambaye anakupigia. Unajua siku hizi kuna voicemail. Sasa Apple wameweka live voicemail. Ina maana gani? Pale ambapo mtu amekupigia namba ngeni, akiamua kukutumia wewe voicemail, pale ambapo wewe hujapokea, basi katika display yako kile ambacho amekiongea kitatokea katika mfumo wa maandishi. Kwa hiyo utakuwa unasoma kabisa, huyu ni mtu ambaye ananidai, huyu ni mtu ambaye kweli hatujuani. Kwa hiyo utachukua maamuzi ya kupokea ama kutokupokea. Lakini pia chukulia mfano labda upo katika kikao, wife anapiga sometimes, kama mimi nikiwa katika simu zangu, wife pale Anifa anapiga nini. Sasa sometimes unaona hii simu sio simu ya kupokea sasa hivi kwa sababu nipo katika kikao, lakini hujui kama jambo ambalo linapigwa kutoka nyumbani ni urgent ama sio urgent. Labda kuna mgonjwa, labda kuna tatizo limetokea. Kwa hiyo yeye kama ataamua kuchukua time na kunitumia voicemail, ile voicemail itakuwa transcribed, kwa maana ya kwamba itatokea katika mfumo wa maandishi na nitasoma kwamba okay, hiki ni kitu ambacho ni urgent. Kama ni ruhusa katika kikao, nitaomba nitoke kwanza kwa ajili ya kusolve hivyo vitu vingine. Kikao unajua kipo tu. Hiko ni katika upande wa application ya call. Lakini ukienda katika FaceTime sasa hivi wameiongezea kitu kingine. Lakini kibongo bongo huko hatutumii sana FaceTime. FaceTime ni application ambayo unapiga simu lakini kwa njia ya video call, mnaongea vizuri kabisa. FaceTime inatumika sana na Wamarekani. Kwa kitu ambacho kipo katika FaceTime sasa hivi, umempigia mtu call, kama akushika yupo online, unaweza ukarekodi ile moment yako alafu baadaye akija anaangalia na enjoy. Hiki ni kitu ambacho kipo katika iOS 17. Ila kitu ambacho kimeongezeka kwenye ukubwa zaidi ni katika application ya SMS. Pale ambapo utakuwa na iOS 17 sasa hivi, ukiwa katika sehemu ya SMS, unayo nafasi ya kuchagua kusearch jina la mtu na SMS ambayo mmechat. Chukulia mfano una mshikaji wako anaitwa Juma. Juma mlichat kuhusiana labda na shamba. Kwa hiyo zile SMS ni za muda mrefu. Kwa hiyo kwenye kusearch pale unaandika Juma alafu unaandika shamba. Kwa hiyo inakuja ile message ambayo mlichat na mkaandika shamba. Kwa hiyo utapata zile conversation kiurahisi zaidi. Hiki ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine ambacho Apple wamekiintroduce sasa hivi katika upande wa SMS ni swala zima la emoji ama sticker. Unajua katika simu kuna sehemu kwenye keyboard kuna sehemu ya sticker, kuna sehemu ya emoji, lakini Apple wamerahisisha zaidi pale ambapo unahitaji kutengeneza sticker. Unaweza ukatengeneza sticker kwa picha zako ambazo wewe mwenyewe umezipiga. Chukua mfano na picha yako umeipiga, unataka kuitengeneza kama sticker, ukiitap tu inakuwa ni sticker. Lakini pia kama una live picture zile ambazo zimerekodiwa zina motion, pia unataka kuzitengeneza kama sticker, unaweza ukazitengeneza. Na uzuri ni kwamba ni sticker ambazo unaweza ukazitumia katika application nyingine pia, sio katika upande wa SMS application ya Apple peke yake, hata WhatsApp pia unaweza ukazitumia kwa sababu zinakuwa zinakaa katika sehemu ya keyboard pale. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Lakini cha tatu kikubwa ambacho kipo katika upande wa SMS ni kitu ambacho tunasema ni kutranscribe ile audio. Chukulia mfano mtu amekutumia audio SMS na unashindwa kuisikiliza kwa muda huo, lakini sasa hivi Apple wameweka nafasi hiyo ya kutranscribe, kwa maana ya kwamba ile audio inatokea katika mfumo wa maandishi pale chini, kitu ambacho amekiongea pale unaweza kukisoma na kusema okay, hiki nitakisikiliza baadaye, kwamba hii siisikilizi kabisa. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana, lakini nadhani itakuwa inafanya kazi kwenye baadhi ya language, labda Kichina, Kizungu, Kifaransa, Kiswahili sidhani, kwa sababu Kiswahili bado hakijafikia level hizo. Lakini cha nne kikubwa ambacho kipo katika upande wa SMS ni kitu kinaitwa check-in. Check-in inafanyaje kazi? Chukulia mfano mimi na wife labda tuna chati sana, na mimi nimesafiri, kuna sehemu nimeenda lakini natakiwa kurudi usiku, sirudi nyumbani. Sasa ili yeye apate taarifa kwamba nilifika salama, namweka katika check-in. Pale ambapo nitafika salama katika ile destination yangu, au labda yeye amesafiri, mimi nimetoka, kwa hiyo nataka nirudi nyumbani, kwa hiyo naweka check in. Nikirudi nyumbani tu atapokea notification kwamba jamaa amerudi nyumbani. Lakini pia kama nisiporudi nyumbani nikiwa bado sijafanya movement, kule atapokea notification kwamba huyu bado hajafanya movement. Anayo nafasi ya kunipigia, lakini kabla hajanipigia kuna option pale inamuonyesha anajua location yangu, lakini pia anajua battery, lakini pia anajua na status ya service, kwa maana ya huduma ya mtandao, kwa maana ya kwamba atajua kabisa okay, charge anayo ya kutosha, location yake ni nzuri, lakini vipi katika upande wa mtandao kuna network, hiyo sehemu aliyopo ndio na network, unaweza nikampigia na akashika simu. Na kama ikitokea vitu vyote havikufanyika vizuri, unajua kabisa kwamba huyu mtu ana tatizo. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Though pia katika upande wa SMS sasa hivi kitu kingine ambacho wamekiongeza katika upande wa SMS ni issue ya kureply. Sasa hivi una reply kama vile kwenye WhatsApp. Unajua WhatsApp ukitaka kureply una swipe tu alafu and then una reply. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia kitakuwepo katika upande wa SMS katika iOS 17. Lakini pia kuna vitu vingine, kuna application inaitwa Jono. Jono hii ni kwa ajili ya masuala ya picha nini. Siwezi nikakwambia sasa hivi, nasubiri pale ambapo application watakuwa wameiachia rasmi, mimi ndo nitapata nafasi nzuri sasa ya kuweza kuiangalia, alafu and then nitakwambia bwana, hii Jono inafanyaje kazi. Kuna vitu vingi, kuna issue ya standby pale ambapo unakuwa na simu yako ukiwa umeiweka pembeni unaichaji, inakaa katika mfumo wa standby, inatengeneza wallpaper ya picha fulani kubwa. Kwa hiyo kama umeamka asubuhi moja kwa moja unaona kabisa kwamba sasa hivi ni saa 1 au sasa hivi ni saa 2, kuliko ile unaamka unaanza tena kutoa lock uangalie saa pale juu. Hapana, inakaa saa katika ukubwa, lakini pia unaweza uka swipe kwa ajili ya kuweza kuangalia vitu vingine. Kuna vitu vingi sana ambavyo wameviongeza so far, na kingine ambacho kipo ni katika upande wa application za kushare. Kuna issue inaitwa name drop. Name drop ni pale ambapo umekutana na mtu unataka mshare contact, mnagusanisha simu tu pap, anapata contact yako, ama unaamua kushare kitu gani ambacho unataka kushare naye. Lakini kingine ambacho wamekiongeza ni katika issue nzima ya AirDrop. Unajua AirDrop ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutuma picha, video nini. Sasa kama pale ambapo nimekutumia picha zenye ukubwa zaidi ama ni video yenye file ya ambayo ni kubwa, inakuhitaji kusubiri mpaka imalize ndo uondoke. Sasa just imagine tumekutana sehemu, umenitumia picha labda 50 zina size kubwa, unataka kuwahi kuondoka, huwezi kukaa kunisubiri, ila sasa hivi inakupa nafasi ya kuzituma zikawa zina upload kwa njia ya internet hata kama uko mbali, na bado zikaendelea kuingia katika simu yako. Makofi kwa Apple. Bana, kama ni mpenzi kweli na unapenda product za Apple, hizo ni habari tu chache ambazo zinapatikana kutoka katika iOS 17. Naomba nikupe habari tu ya kwamba kama ni mtu ambaye unapenda vitu vizuri, product nzuri, hii ni content ambayo imepewa nguvu na Phone.da, duka ambalo ukifanikiwa kufika zinapatikana gadgets mbalimbali. Unahitaji kamera, unahitaji laptop, unahitaji simu, makava, chaji, unahitaji speakers, zinapatikana Phone.da. Uzuri ni kwamba zinapatikana simu pia, simu za Apple ama simu za Android zipo pale. Na kitu kikubwa kuhusiana na Phone.da ni price. Price ni affordable sana, huwezi hata kuimagine. Yaani unaweza kaenda sehemu kitu kaambiwa labda 1,500,000, ushangae ukaenda Phone.da ukaambiwa price ni ya chini zaidi kulinganisha na ile ambayo umeisikia. Nisikwambie mengi, cha msingi ni kujaribu kutembelea page ya Instagram @phone.da. Zipo namba za simu pale, piga simu alafu ulizia. You thanks me later. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snashtz. Asante sana kwa kunisikiliza.